Sasa wewe kinachokuliza nini ndugu yangu? Wakati ule mwanamke kwa akili zako timamu na umeona mwenyewe, wewe ndio amekutongoza. Hujatongozwa baba, hujatongoza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo laiti ungekuwa umetongoza unaujua uchungu wa kutongoza. Yeye ndio kakutongoza ndugu yangu. Vuta taswira. Mimi naujua uchungu wa kutongoza mwanamke. Mimi naujua uchungu wa kutongoza. Sasa wewe kinachokuliza ndio unajiliza ujinga. Bro, amka, pambana. Wewe ndio director ambaye mimi nakutegemea. Nakutegemea mzee Kamugisha. Wake up, wake up my man. Unapofanya hivyo unaiangusha jamii, jamii inakutegemea bro. Aya, sasa unalia kwa mapenzi. Mapenzi yanakuliza bro. Wewe wakuliza na mapenzi. Wewe ni strong man, strong boy, strong gangala. Umeelewa vizuri? Bullshit. Weka pembeni babu. Namna gani baba? Achana naye, atakutoa kwenye formula ya kutafuta maisha. Mungu mmoja.
Mambwende, kawaida ya mtu ambaye amebeba mzigo ndo anajua uzito wake.
Ndio.
Wewe hujui chochote na wala hujui maumivu ambayo unayasikia kwenye moyo wangu. Na sio kana kwamba nalia nataka, ila najikuta tu machozi yanatoka tu, sielewi yani.
Kweli?
Lakini tofauti na hilo unavyozungumzia kwamba yule mwanamke mimi amenitongoza mwenyewe, hilo ni sawa, kwa sababu ile jambo mimi lilinitokea mara ya kwanza. Nilimpenda mwanamke mzuri kama yule, lakini mwisho wa siku akanitenda. Na sio kana kwamba yule dada mimi nilikuwa simpendi, nilikuwa nampenda kiasi chake.
Doesn't matter. Haileti picha nzuri bro. Picha nzuri ni wewe uachane na mapenzi, tengeneza filamu nzuri, tufaulu kwenye maisha, tutengeneze hela, tupate hela. Kwa sababu filamu si ndio hela bro. Kwa ukitoka huko kwenye mapenzi, tuje huku tutafute hela, achana naye kabisa. I swear to God, mimi nahakikisha kwamba au mimi nakuhakikishia kwamba kupitia vipaji vyetu tutapata hela bro. Mimi naamini hivyo. Sasa achana naye, concentrate kwenye kuandika script and story, we going too far. Kweli. Niamini hivyo bro. Wake up, achana na mapenzi. Achana nayo bro.
Yaani usisahau kitu kimoja Mambwende. Mapenzi yana sehemu yake na masuala ya kazi ya filamu yana sehemu yake. Acha tupambane.
Rafiki yangu Charlotte, yaani hicho nilichokuhadisia ndio leo kinaendelea huko kazini.
Pole. Pole sana tu. Sasa kwani shogangu naye ulifanya hivyo?
Sikutaka nimjibu hivi Kamugisha, ile nitafanyaje mimi?
Yaani shogangu umeakanyaga. Yaani umeakanyaga. Na mimi hata sijui nikushauri kipi.
Yaani ninapokuambia hata nilipokutana naye sikuwa sina kabisa cha kumjibu. Na mimi ndo nimemwambia yeye ndo mwenye maamuzi ya kufanya. Na yeye ndo mwenye matamko ya mwisho ya kusema. Nitaongea nini mimi? Nampenda Kamugisha mimi, nitafanya nini Charlotte? Charlotte rafiki yangu, nimefanya yote kucheza kamari kama hii kwa sababu ya maisha. Maisha yangu mimi ni magumu kipesa. Mdogo wangu ndo kama vile anaumwa.
Sikia nikwambie. Kwa sasa hivi mimi siwezi kukushauri kwa haraka haraka kama unavyodhani wewe. Ila mimi nachoona ni cha msingi. Tukae chini, tujue tunapanga nini ili tuweze kutatua hili tatizo. Mimi na imani atarudi kwako. Ila tutulie kwanza, tujue tunafanyaje. Tutafute njia ambayo itaweza kusolve solution sasa hivi. Bado hujachelewa, una nafasi.
Nafikiri Kamugisha atanielewa kweli.
Kweli ukituliza akili, tuliza akili atakuelewa. Kwa nini asikuelewe? Mimi na imani atakuelewa. Trust me.
Haya, acha mimi niondoke zangu tu nyumbani. Nitajua nini cha kufanya.
Okay, shoga yangu, yaani nakuona hadi huruma.
Wawe mbadi. Sema wewe mwanangu wewe.
Basi akanipigia simu yule Kamugisha. Akaanza kulalamika. Oh, mimi Kamugisha nampenda sana Kisura. Naomba uniachie sio Kisura wangu. Afu wakati huo anaongea mtoto yupo kifuani hapa.
We.
Sijui unanielewa dadi. Yupo kifuani.
Nikamwambia wewe acha uchizi.
Sema, sikize mwanangu. Sema nini? Subiri kwanza. Unajua umenipigisha ngojera ngojera. Mtoto kakaa kifuani. Mimi ninachokitakaga ushahidi. Amelala hapa, amelalia hapa. Ah, nionyeshe picha.
Mara nyingi nakuonaga unapitaga pale mbele pale kambini kwetu pale, mara umejipitisha ama umejipitisha. Kwa uzuri wako mimi mwanamume handsome boy nikauona uzuri wako. Nikasema hapana, lazima huyu nimtafutie timing, nimsimamishe. Sasa ulivyokuwa unapita pale nikasema ngoja nikukimbilie. Nimekukimbilia, bahati nzuri umesimama hapa. Lakini kiukweli kabisa kabisa kabisa, Hanifa, mimi nakupenda. Siwezi kujizuia nafsi yangu. Mimi nakupenda Hanifa.
Unanipenda.
Sana sana.
Lakini unanijua vizuri.
Ah, mimi wewe sikujui vizuri, sina kuona unapita pita tu pale. Alafu kitu kingine ambacho ukijui Hanifa, mimi unavyoniona mwenzako, mtoto wa Mo Dewji. Umeelewa? Mtoto wa Mo Dewji. Mimi hapa unavyoniona. Usielewa? Ukiwa na mimi katika mahusiano ya Mungu mengi, umepata ujauzito pu. Mtoto atakuwa akizaliwa anasema, "Wewe babu yangu mimi Mo Dewji. Mo Dewji babu yangu." Kwa hiyo inafikia kipindi atakuwa mtu mmoja maarufu sana. Haya, mfano baba yangu mimi akamwachia urithi mjukuu wake. Endesha wewe biashara za juisi juisi hizo. Unaniambiaje hapo? Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza jambo la msingi sana.
Kwa hiyo wewe unataka kuniletea sanaa hapa. Yaani uigizaji wenu kule kambini unaniletea na mimi. Mo Dewji anaingiaje hapa? Hata hiyo sura inafanana na Dewji kweli?
Unajua ngombe kitu Hanifa? Ni hali ya kujipamba. Unajua ukiwa unamwamposhi mwanamke yeye anavyosemaga, kwa muongo sana ili mwanamke akuelewe. Kwa hiyo ni sehemu tu ya uongo. Nimekuongopea hapo hapo umestuka hapo eh. Basi tuachane nayo hayo basi.
Yaani ni bora ungeniongopea kuna msanii fulani hivi unafanana naye kiukweli. Lakini sikupambe sana, achana naye.
Sio msanii fulani, kwani mimi unijui mimi? Kwenye movie zangu mimi uonege movie mimi nimecheza movie nyingi tu na Mzee Mwiru.
Movie gani sasa? Yaani mimi sijawahi kukuona kwenye movie yoyote yani.
Kuna movie moja nimecheza na Kamugisha inaitwa Mkufu. Kuna movie moja inaitwa Ex wangu. Hujawahi kuniona mimi jamani mule?
Mimi nimemuona Kamugisha lakini wewe sijawahi kukuona.
Jamani, nifanye nini mimi jamani? Mganga uko wapi nikutafute ajapokuwa nioge maji. Wanaonekana wenzangu mimi sionekani haki ya Mungu.
Yaani una shida yako ni picha.
Ah.
Baba na albamu. Ila mimi nitakutumia picha. Ila mzee nikikutumia ukiziangalia tu zifute. Zifute.
Oa unyama.
Si unaelewa kwa sababu wewe zikitoka zile mimi na mke wangu hiyo.
Una shida na mimi ndugu yangu? Kila siku nanitumia picha, hakuna hata moja ilovuja, itavuja hiyo mwanangu. Tumie unyama.
Basi nani mwanangu yani. Afu umesikia? Yule Kisura yule mtoto wenyewe mzuri. Wewe mwache yule Kamugisha aliye mwanangu. Sema yote kwa yote mwanangu. Takutumia picha.
Subiri kwanza.
Takutumia picha, acha nisimalize utamu.
Subiri kwanza. Yaani hapo unavyoniambia yule Kisura ni mzuri. Ndio leo ndo naamini. Unajua kipindi namfuatia Kisura, leo ilikuwa pum pum. Hata nikasema udem kaniteka sana mimi, kumbe hadi wewe mwanangu.
Usingemweza yule.
Alafu nisaidie jambo ndugu yangu.
Jambo gani?
Baadaye na shida kama 20,000 wewe sina.
Wewe dadi naye. Wewe naye bado hujanijua tu mwanangu. Unajua ukiniona mimi kama na hela kweli, lakini mwanangu mimi sina hela. Alafu zile hela zote za mtamtam za boss zile.
Basi baridi hata 5,000 ndugu yangu. 5,000 tu nipate mafuta. Sio unajua sasa hivi mafuta yamepanda bei. 2,500 lita. Najua hapo ningepata lita zangu mbili na kesha hapo kuanzia saa 4 mpaka muni tiki na kuwaiwe na kupeleka jobu imeisha.
Basi baridi tutaenda kuchukua pale dukani pale.
Sikupingi doni. Sio ni mawe.
Dadi.
Sheria.
Lakini mimi hatuachani na mambo ya movie. Mimi nakupenda. Wewe niangalie mimi mwenyewe handsome na rangi yako the way ulivyo, tunaendana sisi.
Sawa, lakini unajua kabisa mimi mdangaji. Yaani mimi mdangaji ninoshindikana.
Wewe mdangaji?
Ehe. Yaani pale The Great, Kitambaa Cheupe, Small Planet pote. Yaani ukiulizia Hanifa umenipata. Yaani mimi kwanza yani sipendagi masiara masiara kwenye mambo. Mimi nikipiga tungi langu sitaki masiara.
Ndio nakuonaga muda mwingine unapita unayumba pale ninapokuambia unayumba kabisa yani.
Lakini sinaga shida na mtu. Nikilewa narudi zangu getoni nalala. Yaani nikiwaga geto sinaga shida na mtu. Kwa kama unataka kujiweka kwangu jiweke, lakini nina masharti yangu hayo mawili.
Ndio.
Ukikubaliana nayo tunapita wote.
Yapi na yapi labda kidogo?
La kwanza, mimi sitaki kuchungwa kama mbuzi.
Ndio.
Sitaki kubanwa banwa. Yaani sitaki chochote. Mimi nikienda nikwambia nataka kwenda Kitambaa niache. Nikienda The Great niache. Yaani popote sijui kidimbu wapi niache.
Nikafanye yangu. Kwa sababu mimi naishi kwa sababu ya kudanga.
Okay. Sasa sawa, mimi nimekuelewa hapo. Nimekuelewa sana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kama nikiwa na wewe nina ruksa ya kudanga mimi pia.
Wote.
Sasa wewe si unadanga na mimi si nidange hapo. Ngoma iwe draw ili tuishi kwa pamoja mapenzi ya dhati.
Sharti la pili. Nikikukuta na demu yoyote, maana najua pale kambini kwenu kwa mzee Mwiru pale kuna videmdemu vinakujaga vinajipitisha. Sitaki kuona na demu yoyote yule. Maana mimi nikikutana na demu anapita na wewe, mimi nachana chana viwembe.
Wewe kumbe ndo inawezekana hata ule msanii aliyeimba ule kakuona ona mchana chana viembe mtu akasema niguze nikuchane chane na viwembe ndo wewe.
Aliniimba mimi yule. Yaani mimi sitakagi masiala kwenye mapenzi.
Lakini poa, mimi penzi hilo la kisela naliweza. Ushanielewa vizuri? Penzi la kisela mimi naliweza kwa sababu mimi mwenyewe msela. Mimi mwenyewe nakula bangi, ushanielewa? Kwa hiyo mimi penzi la kisela naliweza. Wewe kama uko tayari baridi tukubatiane mchezo uishi, au sio bwana? Uko fresh au sio?
Karibu.
Wow. Oya, nimepata demu mzuri.
Kamugisha
Naam.
na Gwiji, nafikiri nimekuiteni hapa jambo moja tutaka tuliweke sawa hapa. Tuna muda mrefu kidogo hatujatoa movie mpya kwa wapenzi wetu na mashabiki wetu. Sasa cha msingi nilichokuwa nataka tuseme hapa, tunataka utengeneze story mbili nzuri zenye mvuto ambazo zitafanya watazamaji wetu watufuatilie kama wanavyotufuatilia sasa hivi. Kwa hiyo tengeneza story nzuri sana mbili. Moja tuipeleke YouTube, lakini ya pili tuipeleke sokoni Kariakoo. Story nzuri ambaye itafuatiliwa na watazamaji wetu. Bwana Gwiji, story nzuri inaendana na location. Wewe ni mtu wa location. Sasa ile location zako ziendana na story. Hivi vitu watu wanaangalia mno. Watu wanaangalia mno. Kwa hiyo kwenye hili cheki sana. Sawa? Kwa hiyo Kamugisha utulie. Tengeneza story ambazo mtu akikaa hataki kuondoka. Mtu akishika simu yake mpaka hata ukimgusa anashindwa. Story anafuatilia. Halafu katika hizo story zako ukiona kuna story inanihitaji, basi niambie siku moja kabla ili niangalie utaratibu wa kuvunja hizo shughuli zingine niweze kushiriki kwenye hiyo story. Ndio sawa ndugu yangu? Lakini mbona kama huko sawa?
Hamna, kawaida ujue kichwa kinanisumbua sumbua kidogo. Sawa sawa.
Director pole bana.
Fresh.
Kupeana pole ni jambo zuri kwa sababu mwenzako akiwa naumwa mpe pole inakuwa inampa faraja kidogo. Halafu kwenye hilo mimi nafikiri uje pale kwenye gari baadaye uchukua pesa kwa ajili ya kwenda kucheki hiyo malaria. Nafikiri nahisi ni malaria hiyo.
Okay, sawa.
Ili uweze kukatibiwa.
Kamugisha. Wewe unaumwa au ndo yale mambo yetu ya mapenzi kama bado kuchanganya?
Wewe tulia.
Ah, hamna kiongozi.
Acha shobo.
Ah, mimi nimeuliza tu.
Acha shobo.
Nishaacha, nitakuponza.
Yaani vitu ambavyo viko private kwa upande wangu havikuhusu.
Ah, sawa nimekuelewa kiongozi wangu. Ah, maana hofu yangu bana sio wakosa kunipanga katika hizi filamu mbili ulizopewa.
Kwa hiyo acha shobo.
Ah, nimekusikia.
Dada, unataka uniambie kila kitu ambacho umenihadithia ndo mpaka leo kinakusumbua alafu kinakufanya hujaenda kazini? Labda kuna vitu ambavyo unatakiwa uelewe dada yangu. Mimi najua hali ambayo unaipitia kwa kipindi hiki, sio kama wewe unapenda kufanya hivyo. Mimi naamini unampenda sana yule mwanaume, lakini tatizo ni kipato, na huenda tatizo labda ni mimi mdogo wako ndo ambaye nasababisha unakuwa katika hali hiyo. Unatamani sana tuwe na maisha mazuri hapa nyumbani, ndio maana unapitia changamoto kama hizo dada yangu. Lakini kitu ambacho hukijui dada, umeona haya mawingu yamepambwa kwa rangi nzuri, sio mimi wala wewe, ni Mungu.
Na yeye ndo aliyeteremsha mapenzi yakawa kama kivuli. Kwa hiyo hupaswi sana kuyawaza hayo mapenzi, hivyo ni vitu vya ziada tu dada. Kikubwa ni kupambania sisi maisha yetu. Sawa dada yangu? Wewe usiache kwenda kazini, nenda kazini dada, kwa sababu usipoenda kazini sisi maisha yetu nyumbani yatazidi kuwa magumu sana. Sawa dadangu? Wewe ndiye mama yangu, wewe ndiye baba yangu. Laiti kama mimi ningekuwa naweza kutembea vizuri, mikono yangu ingekuwa na nguvu, mimi ningeenda dada kutafuta, mimi ningeenda kutafuta. Sitamani kuwa mzigo kwako. Mimi najua yale ambayo unaipitia dada. Usiwe hivyo, sawa dada? Usiwe hivyo, wewe nenda tu katafute riziki, usiache kwenda kazini. Mapenzi ni vitu vya ziada. Sawa dada yangu?
Sawa mdogo wangu,
Dada.
nimekuelewa. Chandimu, usiniwazie kuhusu mimi mdogo wangu, sawa? Kuwa na amani, tutaishi tu vizuri.
Sawa dada.
Haya, they call me bullet, bulletproof. Mkojani gang la mageng gang gang.
New Beats.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha. Nikikukosa nawaza,